Surely, eh? Hata kama ni wewe, hmm? Yaani Ruto anaweza omba hivi ufunge macho, hmm? Unajua mimi hata nimekataa kabisa kumwamini sasa, eh? Eti Ruto anaomba umefunga macho. Hii, at your own risk. Ruto aombe alafu ufunge macho, at your own risk. Mimi saa hii hata kama ni chakula, eh? Siwezi funga macho, eh? Wewe omba tu nitafungua macho yangu tafadhali. Maana saa hii ile tumeonyeshwa na viongozi wetu, lazima tujichunge kila kona. Hmm? Hmm? Unajua mtu akiombewa kuna ile pepo ikimtoka anapiganga nduru kabisa mpaka anatopoa siri zake. Eh? We unaona hii prayer day yenye imefanyika juzi. Eh? We, sijui kama mliona rais akipangusa macho namna hii. Hmm? Kumaanisha kuna pepo fulani ndani yake inafaa kukemewa, apige nduru aokoke. Hmm? Lakini sasa hiyo pepo, unajua wanaume wengi hivi hivi ndivyo tunakufa kwa sababu hatutoi sauti na kusema kilicho ndani yetu kitutoke. Sasa unaona mwanaume analia kindani ndani, ndio na rais wetu anafanyanga hivi hivi, napanguza macho namna hii, eh? Meaning that anafaa hiyo pepo inafaa kukemewa kabisa, anguke chini, anguke chini kabisa, hiyo pepo iongee, hiyo iongee yote, iongee yote yenye iko ndani yake imtoke, eh? So niliona rais aliomba ile siku alikuwa na launch zile affordable housing, eh? Pale Mukuru wa Njenga. Unajua hiyo siku mimi nilijipata nacheka tu. Hmm? Maana rais wetu, sijui tuseme aje, lakini ukweli ni kwamba rais, kidogo imani ilitoka. Hmm? Siku hizi watu hatukuamini, eh? Lakini ukiona tu rais ama kiongozi yote akiomba, we usifunge macho, we fungua macho yako.